Ni vipi?
Ah, bwana waje.
Inakuwaje?
Mambo zaidi.
Mgosi mwenyewe, karibu sana.
Habari za masiku bwana.
Nzuri, karibu.
Shwari.
Niambie Mkoloni.
Poa, mambo shwari.
Inakuwaje? Swali. Naona leo
Shwari.
Mbona si hatusalimii?
mmetuvamia leo.
Eh?
Ah, nyie siwasalimii nyie, ni kila siku nipo na nyie hapa.
Kwa hiyo kila siku tukiwa naenda utusalimii.
Ah, nishawasalimia jamani, niwasalimia mara ngapi?
Wamekusalimia huko.
Jioni.
Kwani si tuko hapo tu, mbona amesalimia kweli?
Haya bwana, naona hii itakuwa bifu kweli, naweza tukashindwa kuamka. Haya basi salama.
Ah, lakini kwa sababu ameanza kwa John huku, amempresent John yule kule pia. Sio kwa
Au si
Ah.
unaulizia Dar es Salaam hapa.
Kwa hiyo tumeshare salamu.
sawa bana, si tuna nani kidogo eh?
Bwana uchebe huu lazima ni uchonge kidogo.
Uchebue.
Uchebe. Sawa, umesikia uchebe?
Mm.
Mimi najua uchebe wali.
Wali unaitwa njuta.
Hivi umeshaona ule wa gahawa?
Mimi tena.
Noma kinoma no.
Hawa wanangu, hawa kazi yote wanaofanya mimi lazima niijue. Long time.
Ule wa gahawa
Nasikia kwanza mlivyokuja mjini mara kwanza mlikuwa mmevaa kipapaya, ni masinema yalikuwa hadi nini? Masinema yanaonekana kwa kila mtu anajulikana kapaki kushoto au kulia.
Ni kweli kwa sababu unajua kipindi kile mimi na Fredi tunakutana tunafanya mziki.
Huwa hazifiki, alafu nikitoa nitamaliza.
Tulikuwa tunafanya mziki lakini tuna shughuli zetu. Mimi nilikuwa nimeajiri.
Ulikuwa dancer nini?
Mimi nilianza kwenye udensa. Nilikuwa densa, naingilia ratiba za watu kwenye harusi. Nikifika namvuta MC pembeni, naambia bwana, hao wakishamaliza kula nini, wakishaanza mambo gani nini, mchomeke hapo. Jamaa anachomekea, nawekewa vitu pale napiga, natunzwa sana hela. Nyingi tu yani.
Sawa sawa.
Unaona? Nikaanzia huko baadaye nikaona au densa sio issue. Nikaingia kwenye mziki. Lakini sasa kwenye mziki wenyewe kuna yale mambo ya kuvaa, unajua suruali za kuchomekea vitu gani zile. Kwa tulivyoenda kwa Master J, kweli tuna vitu vya kuchongoka.
kama walokole.
Kama vya Aladdin.
Na nilijua tunaimba kwaya sisi.
Nataka mniambie jinsi ambavyo mlikutana, kwa sababu sawa tunajua wote ni watoto wa Tanga, au sio? Wewe umesoma ile shule inaitwaje?
Mkwakwani.
Mkwakwani. Sekondari ulisoma wapi?
Igongo Mafichoni.
Igongo. Kabla hatujaenda huko, nataka tuongee elimu kidogo. Igongo ilikuwa ni moja kati ya shule nzuri sana. Sawa, watu wanafaulu vizuri, watu wengi walikuwa wanaenda huko.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi inaendeleaje? Na unafikiri kama haiendelei vizuri, wapi unahisi tunakosea?
Igongo ilikuwa ni shule nzuri, lakini kwa sasa hivi pia inaendelea. Ni kwamba kunahitajika walimu wazuri zaidi. Kwa sababu unajua mimi, ngoja nikwambie Salama. Mimi mwanangu nimewekea msingi mzuri sana wa kusoma.
Wangapi unao?
Mimi na watoto wanne wa kike wote. Nimezaa na mama mmoja.
Inabidi ununue bastola kaka.
Vizuri ulivyomalizia hivyo.
Nimezaa na nani. Sasa mama
Kamaliza na punchline.
Tulikuwa tunaenda huko.
unaona bwana, kwa sababu misingi ya kusoma, mimi nilikuwa nakaa sehemu moja nilikuwa naitwa Mombo, Mashamba Mkonge huko.
Ndio maana Salama hajagombana naye.
Kwa naweza kusoma, mnabebeshwa kuni, mnabebeshwa vidonga vya maji, mnafanya kazi za kutuma, mnakodishwa, mnakwenda mnalima kwenye shamba la mtu. Tena hiyo issue moja kushtukia juzi tu kwa jamaa wangu mmoja mkutana naye Sinza. Anasema unajua kipindi kile tulikuwa tunakodishwa kwenda kulima.
Watu wanachukua hela.
Watu wanachukua hela. Kwa hiyo wiki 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 mbili wiki mbili. Nilivyohamia Mkwakwani Secondary School, kufika pale nikaona zile hesabu kama vile manyang'au gani sijui ni pale ni na vitu gani yani. Alafu darasa la 6. Alafu bado makamo ushinielewa.
Okay, hold on. Naomba mumfute jasho.
Kijana sweti sana.
Dada, naomba unisaidie kumfuta jasho. Tutaendelea hapo hapo eh?
Yeah.
Nafikiri taulo itafaa.
Faster kidogo.
Changamsha mguu dadangu. Sasa nawe usimalize.
Mimi poa.
Lakini director, utabadilisha shot ili tukirudi tuwe na mwendelezo. Sababu jamaa akizungumzia Tanga anapata mofa. Hadi kijasho kinaanza kushuka.
Yeke pale bwana. Hapo sawa. Let's do it.
We are on, Nick, eh? Unakumbuka story ilipokuwa kaka?
Nakumbuka.
Atasahau vipi? Uko kama Maula wewe, hata ukimnyamazisha anaendelea. Mnaongea, umesikia bwana? Sasa anaendelea pale pale.
Haya, and action.
Nilipofika Mkwakwani nikaona kama mangamungamu pale. Bado mwaka mmoja nimaliza darasa la 7. Kwa hiyo la 7 lilipomalizika ikawa hamna kitu. Kwa hiyo unamtoa mtu shamba, unampeleka tena form 1 shamba tena. Kumbe ile shule ya kilimo Igongo.
Sasa mimi singaza kukomana udensa wangu hapo hapo.
Michael Jackson.
Michael Jackson, Full Slade. Unaona bwana, miezi mitatu uonekane shule, mwezi nini?
Unakula vichwa tu.
Sana tu. Bongo Flava haijaanza kipindi hicho. Tunabandika matangazo na kwenda Korogwe. Tunabandika matangazo, saa nyingine tuna mix na 7A Jackson au unachukua na kina nani Diga Diga wanakuja si hivyo hivyo. Nikaona hii baadaye 92 pale 93 nikasema hii udensa na nini? Yaani shule inakuwa tena kama unaenda nini kuwakilisha tu. Lakini kitu kwa kwenye damu wewe muziki yani.
Okay. Ulikutana vipi na Mkoloni?
Freddy. Freddy ana asili mbili Mkoloni. Tanga na Dar es na Dar es Salaam.
Arusha.
Huku yuko baba, mama mzazi. Kule yupo babake mdogo, tumbo moja na babake. Kwa hiyo kule kwa mamake mdogo na ana ndugu zake familia na amesoma Popa. Kwa hiyo tukawa tunakutana kwenye concert Splendid wakina MwanaFA, kina Damgeza, wakina nani, watu wengi tu. 96 hiyo. Kwa tukaanza kujuana.
Unataka kusema nini?
Aliposema hivyo nikakumbuka kipindi kile MwanaFA mwembamba kama moja wa kwenye kundi lao moja wanajiita Black Skin. Black Skin alikuwepo Robert, alikuwepo Adam Geza na MwanaFA. Black Skin. Nakumbuka kipindi hiko zamani.
Na nyinyi wenyewe mlikuwa bado friji hakuna pia.
Sisi bado hapa mwenyewe niko nimechongoka vizuri. Mimi niko na Dani Msimamo kwenye group yetu tunajiita Wu Tanga Line.
Okay. Ah, blaza.
Umeona
Yaani ilikuwa ile katika ile Wu-Tang Clan yenyewe Wu-Tang Line.
Ete Wu-Tang Clan na Wu-Tang Line.
mapenzi ya hip hop Wu Tanga Line.
Okay.
Niko mimi na Dani Msimamo.
Safari ya Dar. Sawa, hiyo mpaka mkakutana Master J, mkaambiwa ubadilishe jinsi ya muonekano wenu na kila kitu.
Sasa kwa Dr. John kukutana naye, mbali na kukutana kwenye yale ma concert, tunakutana kwenye concert nini, tunachana nini, kila washikaji nini, tunajuana. Sasa imekwenda hivyo, lakini kuna siku kuna sehemu moja wanaita Chumbageni Garden, kijiji cha miaka 21. Nakutana na Dr. John ana basikeli yake pale. Si unajua pigo za Tanga, swaga basikeli tu.
Na lazima iwe na kipande.
Ah, lazima.
Sana.
Kipande kipindi niko shilingi 50. Akapaki basikeli yake pale, tukapiga piga story, akaniambia bwana, mimi nina wazo. Tena safari hiyo mimi nakumbuka nilikuwa nimeenda, kulikuwa kuna mtu natakiwa niende nimchukue nimlete. Lakini kwenda kule katika mishemishe hizo kabla kumchukua huyo mtu nikakutana na John, akaniambia bwana, kuna kitu hiki hapa nimekipata. Akanipigia verse ya kwanza ya Tanga Kunani. Sasa mkoa tunaufahamu, tunakaa pale, tunaona hali halisi. Kwa hiyo alivyoniambia na lile wazo la kutumia lafudhi ya Kidigo, alafu kuna Msambaa, unajua ndo majority wapo kule.
Msambaa anaingia.
Nikasikiliza kile kitu moja kwa moja kikanigusa. Nikamwambia wenzetu home. Pale pale tukatoka hapo, Sare, kuna sehemu moja inaitwa Sare. Tukaenda tukapoa kule, ndo tukaanza kuchora mistari verse nyingine ilobaki sasa, Mdigo Msambaa. Kwa tumechora, tumechora, tumemaliza, tukaanza kufanya mazoezi, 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 mazoezi. Sasa ikawa kwamba kila mtu ukikutana naye mtu wa Tanga au yeyote ambaye amewahi kukaa Tanga, tukikaa na bwana sikiliza, tunaanza kumchania.
Mnamuimbia.
Ukimchania anacheka vibaya sana.
Ukianza tu ile pale Tanga kwa kweli ni kijimji kidogo.
Ehe, anacheka vibaya sana. Sasa sisi tunashangaa kwa nini anacheka wakati sisi tunaambia kitu cha ukweli, lakini mwisho anakuambia kwamba ni ukweli. Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni namna ya kudeliver ile message.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho tuliona watu wamekipenda sana. Basi tukaingia tukaanza kufanya hiko na mengine.
Master J alikuwa mtu mgumu sana kumuona na kuzungumza naye pia. Umeshanielewa, ushasikia stori zake, yule bwana alikuwa ananata kama nta. Mpaka kumuona tena siku hizi hapana, siku hizi hata anakupigia simu, Fidi amesema hapa, hata simu anakupigia, labda nyinyi bado hawapigii simu kwa sababu bado wanawachukulia kama mlivyokutana siku ya kwanza.
Mpaka leo.
Bado wanaye wazee wa muchi muchi.
Hapana, Tulivyofika kwa Master J.
Umeshanielewa? Ilikuwaje?
Kwa Master J tulipelekwa kwa Ludigo.
Kwanza kabla Master J tuko Tanga na profesa yuko kule, tunapiga naye story na nini, akatuelekeza kwa Ludigo. Kwa hiyo tumedondoka Mori pale nini kwenye baa chazi kwa hivi nini, tukaingia mpaka kina Rudi. Unajua Rudi naye Mnyamwezi nini, mkoa nini, tumepiga piga story nini na nini. Rudi naye tukamgea madini. Kumgea madini akasikiliza akaona, bwana hii mizuka, twendeni studio. Ndio safari ya kwenda studio
Okay.
Kwa master sasa.
kwa Master J. Kitu pekee ambacho hatuwezi kukisahau ni kwamba siku hiyo tunaenda kwa Master J, tulifika pale kwa Master J tulikuta wasanii walikuwepo wengi, lakini Si wote ambao tunaweza tukawakumbuka, lakini mmoja ambaye tunamkumbuka tulimkuta pale, Inspector.
Na Mr. Paul.
Inspector na Mr. Paul. Yeah.
Wali
Tuliwakuta wako pale na wenyewe walikuwa na kazi, lakini wao walikuwa na kazi Studio A kwa Master J. Sisi tulikuwa na kazi na Ludigo Studio B. Kwa kuna studio hapa yuko Marijani, yupo na Professor Ludigo. Ndio pale tulipokutana na kina Fidi, Mapacha, sijui Big for the G's, wote.
Chizi Mabovu, Nuruel.
Na, kuna tukatishe story short ya? Tuendelee lakini kwenye hiyo story. Mlikuwa juu sana, au sio? Lafudhi yenu ya Kidigo na Kisambaa ilishika sana. Na vitu ambavyo mlikuwa mnavizungumzia vilikuwa ni vya ukweli kabisa, yani 100%. Iwe kuhusu issue ya afya, iwe issue ya walimu, issue ya kipolisi, issue zote.
issue ya traffic.
Mkahit, mkawa mna pesa nyingi sana. Pengine sio nyingi, lakini asante sana kwa kunisaidia.
Kwa kipindi kile ni nyingi. Nyingi.
Kitu gani kiliharibika? Kitu gani kilikosekana? Kitu gani mnahisi wapi mlikosea mpaka pengine hakuweza kumaintain standard ambayo mlikuwa nayo?
Ambayo mlikuwa nayo.
Usually wenyewe wanasema kuwa namba moja rahisi, lakini kuendelea kuwa namba moja ndo tatizo linapokuwa. Na
Jibu rahisi.
mlikop vipi? Kwamba okay, tumeshazoea pengine tunapata 700,000 kwa wiki au kwa mwezi, badala yake hakuna kitu ambacho kinaingia, au pengine unapata 20,000 unabaki na jina tu.
Unajua Salama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Maisha huwa yanahitaji kuangalia hapo hapo kwa tukio la hapo hapo linapotokea. Sasa wakati sisi tunaanza kuhit, tulikuwa tunapata hela nyingi kwa kipindi kile.
Sawa sawa.
Sawa? Lakini naweza nikasema kwamba kuna baadhi ambayo tuliyafanya, kuna baadhi ambayo hatukuyafanya. Alafu isitoshe pia tulikuwa kwenye mkataba wa miaka hii miwili kwa Master J.
Sawa sawa.
Mkataba tumeandikisha. Kwa hiyo ule mkataba ulipoisha tukaenda kwa P-Funk tena bila mkataba.
Sawa sawa.
Ikatokea tatizo kwamba albamu haikutoka. Tushapoteza
Mkataba wa Master J ulivyoisha mkaenda kwa P-Funk.
kwa P-Funk.
Haikuwa tatizo hapo?
Sema Master J alituambia ukweli. Ananiambia mnaenda kufanya kazi kwa P-Funk. Naambia okay, lakini P msumbufu. Hiyo Master J alisema.
Okay,
Basi kwa hiyo baada ya kwenda kwa P-Funk ikatokea kwamba haikutoka ile album. Kwa tukawa tumepoteza kama mwaka mmoja hivi yani. Tumepoteza. Maana ilienda mpaka stage sasa Wagosi Wa Kaya wanakuwa kama underground. Tunazurura tu mjini humu, tunalilia kitu kimoja tu kitoke, kifanyaje?
Moyoni ilikuwaje?
Mimi na familia
Ilikuwa inakata
Maskini.
na watoto nyumbani nimewacha Tanga. Simu kila siku asubuhi ukiamka yani mpaka ile simu unaangalia unabaki Unajua kabisa kwamba huku na huku mambo sio. Tukaenda kwa complex.
Marehemu. Mungu amrehemu.
Tumefanya vizuri, tunajitayarisha sasa tufanye mambo, jamaa anakufa.
Mlitoa ile nyimbo ya hizi ni nini? Hizi ni stories.
Nyeti.
Nyeti.
Nyeti ndio hizi ni nyeti, hizi ni stories.
Baadaye tukaona sasa hii hapa hii ili tatizo hili. Tukawa tunajaribu tena kujikongoja wenyewe tunakwenda. Lakini kunaonekana kama kuna, unajua tayari upepo ushabadilika kutoka 2002 mpaka 2005 tayari hapa miaka mitatu hii kumetokeza watu wengine, mambo yanakwenda, ndio muziki unachangamka hivyo yani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Tukaona kila mtu achukue njia yake.
Hamhisi kwamba hapo ndo mlikosea?
Hatujakosea. Tumeenda kurekebisha misingi ya kazi ambayo tuliacha nyuma kabla ya muziki.
Oh, okay, all right.
Maana tulikuwa na shughuli zetu unajua kabla ya muziki.
Sawa sawa.
Tukaacha zile. Kwa sababu kiukweli wakati sisi tunatoa Tanga Kunani ni singo moja hatukurudia tena ndio imetoka yani hiyo. Wakati kuna watu ukumbuke tumewakuta kwenye game wapo wana nyimbo kama 6 hawajatoka mpaka tunakwenda mpaka juu tunaanza kushuka hawajatoka bado.
Sawa sawa.
Wengine wanaanza kutoka sasa hivi. Kiukweli wengine wanaanza kutoka sasa hivi yani.
Sawa sawa.
Umeona bwana? Basi tukachukua njia yake njia yake. Mimi nikarudi zangu Tanga, nikaendelea na mambo yangu na biashara zangu na mambo yangu mengine. Fred akabaki Dar es Salaam akaendelea na mambo yake.
Okay.
Baadaye imeenda hivyo ndio bati mwaka jana ikatokea kwamba wife wangu akafariki mwezi wa 11.
Maskini. I say pole sana.
Akaniachia mtoto watu wanne, mwingine alikuwa miezi 6. Basi naona mitihani tu yani. Ile kujifariji na vitu gani, na kuna vitu ambavyo mwenyewe nilikuwa nishakosa kosea nimeshaviweka sawa. Nikaona ndo hapa hapa tena pa kurudi kwenye muziki. Uweze kufanya muziki ukiwa na stress, una nyumba ya kukaa, una usafiri, una nini. Lazima hivi vitu kwanza vipatikane haraka haraka kwanza, yani ukae kwenye mjengo wa maana, ukae kwenye nini, ndio unaanza kufanya muziki. Unaona?
Ushawahi samani? Ushawahi kumsikia mtu anakusema vibaya?
Unajua zile, kwa mfano umeingia humu ama uko pale mlangoni, unasikia mtu anasema wale wakoloni Wagosi Wa Kaya wamefeli wale.
Wabongo tena.
Sasa ingine nayo inaharibu hiyo. Kwa sababu kipindi ambacho na mimi pia nimeamua kukaa Tanga, ukumbuke kwamba hapo sina pikipiki wala sina baskeli.
Wabongo tena.
Na ulishakuwa mkubwa sana.
Sana. Kwanza nilijifungia miezi kama mitatu kwanza ndani kwanza yani.
Ulikuwa unajinyonga vipi?
Sijui mke wangu ananiambia sasa hivi unavyokaa ndani, unazidi kujimaliza. Wewe toka nje tu yani. Nikaona hii jina Dr. John nilijitunga mwenyewe uchochoroni. Hakunitunga mtu. Kwa nini nitafune? Wacha nirudi kwenye John Simba. Nikae kawaida kabisa hivi, afu nianze moja nirudi tena. Mimi salama nimefanya harusi mimi. Keki inakatwa mbele pale watu wanapiga vigelegele na matarumbeta. Mimi sijui nikitoka hapo nitaenda kulala wapi.
Una nyumba kukaa.
Lakini nimekula suti na tabasamu fresh, wanapiga champagne na nini pale. Mimi na stress ishaharibu wewe narudi kabisa hapa.
Vigelegele, watu wanapiga vigelegele, mtu anakata keki vigelegele, wanalishana pale nini, vigelegele.
Hapo unajua baadaye unaenda kulala wapi?
Lakini mtu hajui kwamba kesho itakuwaje.
Kudadeki. Wewe endelea tu na taulo yako.
Twende kazini, twende kazini.
Endelea na ule.
Unaona bwana.
Bwana. Sasa kuna kipindi ilizuka ile kwamba nyie kwamba sijui traffic, inasemekana kwamba traffic alikuja kuwafuata, sijui baadhi ya ile nyimbo ya wauguzi kuna manesi wali mind nini, yani ili kuwapunguza nyie speed ya kuandika nyimbo kama za kusema sema watu. Na kweli kuna kipindi kama mnitaka kama yani mlikuwa kama mmepunguza makali yani. Ilizuka story hiyo baada ya kutoka nyimbo moja hivi ilikuwa inaitwa nyimbo moja bana, ile nyimbo yenu inaitwa
Mshawahi kutaka kununuliwa?
Leo kuna mengi hapa.
Na tunayataka hayo.
kuna nyimbo moja bana ilikuwa inaitwa hivyo hivyo, yani ndio maana mkaandika ile nyimbo inaitwa kama ile ilikuwa inaelezea issue za nini sijui Tanzania nini, inaitwa sijui ta nini, yani nyimbo fulani ya kama
Ngoja nimsikilize.
Ya ilikuwaje yani?
Msaidie ni Muba.
Ilikuwaje kwa kifupi?
Ni
Yaani kifupi kwenye wimbo wa Trafiki mwaka 98, wakati huo niko na Land Rover na pakitandika sokoni.
Mlifuatwa na manesi na matrafiki ilikuwaje? Yeah.
Nafanya biashara ya samaki wa prawns. Naenda kuwafuata Nyamisati, jaribu huko Bungwa, mtaka Kariakoo, Msindaji, huko kote pande zangu hizo. Napaki Tandika sokoni, mimi naingia Chaka usiku, naenda bichi, nachukua samaki nakuja, tunaenda kuuza Pugu Road kipindi iko sasa hivi Nyerere Road. Sasa kuna wakati mwaka huo Mkuranga kuna trafiki akanisimamisha. Kunisimamisha nikasimama vizuri kwa sababu nilikuwa natii sheria bila shuruti.
Sawa sawa.
Achana na kampeni za sasa hivi. Mimi toka kipindi niko natii sheria bila shuruti.
Sawa sawa.
Kanisimamisha nikasimama. Kusimama akakagua gari, tukapiga piga story, kaniuliza baadhi ya maswali. Kuna makosa aliniambia, mimi nikakubali. Lakini cha ajabu akaniletea michongo ya kuniomba rushwa. Sasa toka kipindi hiko, unajua ndo faida mojawapo ya kwamba tunavyoishi sisi, tunaishi lakini tunachokifanya na tunachokiimba ni kutokana na mazingira yetu tunayoyaishi.
Sawa sawa.
Sisi hatuwezi kukaa na kutunga. Yaani kitu moja kati ya vitu ambavyo hatuwezi kutunga au kuigiza, hatuwezi.
Sawa sawa.
Na ndio maana hata hapa leo sisi tutaongea chochote tunachokitaka tuongee.
Nataka uniambie kama mlishawahi kutaka kununuliwa.
Kununuliwa.
Kununuliwa
Kwamba bwana, embu achaneni nayo mambo, kuna hiki kiasi cha pesa. Pengine baada ya kuimba kuhusu wauguzi, kuhusu kuimba Tanga kunani, pengine wakachungulia wakaona kinachofuata sio kizuri. Sawa eh? Kwa kuwapunguza spidi, kwa sababu tunajua kuna watu wanafanyia hivyo vitu hapa. Umeona, sio pengine sio tu mziki, pengine madaktari au sio mtu ofisini kwake huko anakuwa mkali sana mpaka watu wanaona hebu slow down kidogo.
kwenye mpira nini.
Ishawahi kutokea?
mwaka 2002, 2003 tunatoka kwenye interview kwenye radio, kituo fulani cha radio, siwezi kukisema. Kushuka tumepiga piga story, tunataka kuondoka, akatufuata mtu mmoja kada wa chama fulani, siwezi kukisema. Akatuita tukaanza kuzungumza.
Kama kada tushamuelewa.
Tukaanza kuzungumza, akatoa kwenye begi lake picha kapiga na mtu fulani, siwezi kumsema, katuonyesha. Kwa hiyo vile vyote alikuwa anafanya ili nione kwamba, tuone kwamba ni mtu fulani mkubwa kwenye iko chama.
Sasa.
Tukapiga story, afu akaniambia bwana nyie mnatumiwa. Nikamwambia sasa mimi natumiwa kivipi? Mdogo wangu chupa imeanguka chini, imempasua kwenye mguu, Naenda hospitali, nafika hospitali, nimeweka spirit na pamba kama first aid. Nafika hospitali mguu umewekwa juu, daktari ananiambia toa pamba. Sasa mimi nalipa zile gharama. Mimi kweli ni jukumu langu la kuanza kufanya vitu kama hivyo, na kati daktari yupo pale. Sasa hii mimi naenda barabarani, trafiki ananikamata, anataka rushwa. Mahakamani na sehemu zote ambazo tulikuwa tunaimba ni mazingira ambayo tunakutana nayo, sio vitu vya kutunga. Kwa hiyo utaniambia mimi vipi umetumwa? Sasa nikamwambia wewe ndio umetumwa. Anajijua, yani hivi ninavyoongea ananijua kwa sababu nilimwambia sentence hiyo hiyo kwamba wewe ndio umetumwa. Sasa aliyekutuma mwambie kwamba sisi ni zaidi, yani sisi ni wabunge nje ya bunge. Na ndo hapo tulipoanza jina la Wagosi Wa Kaya aka Mzinga Nyuki, tia mkono uone.
Mzinga wa nyuki tia mkono uone.
Nataka mniambie.
Yule, kwa hiyo ile story ilivyoisha ni kwamba yule bwana aliniambia vile, lakini mwisho wa siku ananiambia bwana, njooni huku kuna mpango huu hapa. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa sehemu ya kwanza ya kununuliwa.
Okay.
Mpango mlifuata? Mpango.
Hatukufuata mpango.
Si ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa.
Mlichukua vyenu.
Tungechukua vyetu singekuwa tuko kule.
Okay,
Sawa sawa.
Mkoloni wala.
makundi nyinyi mmekuwa pamoja kama crew kwa miaka mingi sana. Alafu kuna makundi yamevunjika mengi tu, mengi mengi sana yamevunjika. Nataka mniambie nyinyi mnaogopa kuwa soloist kwa sababu hamna uwezo wa kufanya kazi kila mmoja kivyake vyake, au mko pamoja kwa sababu ya kusema kwamba tusivunjike kama kina wengine, kama kina wengine? Alafu tatizo ya makundi kuvunjika ni nini?
Nachoweza kusema hapo ni kwamba kila kitu huwa kinaanzishwa kwa mipango. Na ndio maana hata sisi kuanza kwetu sisi moja kati ya mipango ambayo tulijiwekea ni kwamba tusaidie vizazi vijavyo kwa kufanya kazi. Basi ndio hicho, kuwaeleza ukweli. Na ndio maana kuna mambo mengi tumeshiriki kueleza ukweli ili hata vizazi vinavyokuja huko, kama si hatutokuwepo, wakae, lakini kuna historia itakuwa imebaki. Wanaambiwa bwana, kuna watu walikuja wakasema hiki na hiki na hiki. Au kama wewe unafanya muziki alafu kunatokea mieusho, alafu mtoto wako baadaye anapenda muziki anataka kufanya, alafu anakutana na matatizo ambayo baadaye atakuuliza, baba, wakati mnafanya muziki nyie, saa hizo mzee, baba, wakati mnafanya muziki nyie kulikuwa kuna matatizo haya na haya na haya na haya, mlifanya nini?
Sawa. Toka mlivyoanza kufanya mziki mpaka sasa hivi, miaka mingi imepita na vitu kibao vimebadilika, au sio? Sasa hizi unaweza ukawa umekaa nyumbani unasoma gazeti unasikia fulani hafanyi show mpaka kwa milioni kadhaa, au sio?
Ndio. Ndio.
Fulani amemroga fulani ili afanye vitu fulani, fulani anatumia vitu fulani ili aendelee kubaki kwenye chat, fulani mwanga. Sawa, lakini hayo yote tuweke pembeni, tuzungumzie faida, au sio? Pesa ambazo watu wanapiga sasa hivi. Hiyo ina pengine imeshawahi kuwafanya mseme da, yani namuomba Mwenyezi Mungu ningefanya mziki, ningeanza kufanya mziki mwaka huu, pengine ningepiga hela nyingi zaidi kuliko nilivyoanza kufanya mwaka 2000 au 99 au 2001.
Kuliko nilivyoanza.
Hapana. Unajua nini? Kwa sababu yani watu wanapiga hela sana sasa hivi. Sawa? Lakini kupiga kwao hela, hela zikikushawishi wewe kurudi kwenye game, unaweza usipate hizo hela. Kwa sababu sisi tumeweza kuimba, unajua tunashika microphone hatupata hata shilingi 100. Na ukinyimwa kupanda jukwani ni matatizo makubwa sana. Kwa hiyo maana muziki uko kwenye damu. Lakini kwanza ni kazi, alafu baadaye hela zitakuja. Kwa kipindi hiki ambacho sisi tumerudi kwenye game, hatuna tamaa na hela, tuna tamaa na kazi. Alafu hela zitakuja baadaye.
I like that.
Yeah, hela zitakuja baadaye.
Ushikaji. Mr. Ebbo alikuwa mshikaji wetu sote, lakini nyinyi alikuwa mshikaji wenu zaidi. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Ndio.
Nataka mniambie mlikuwa wapi mlivyosikia amefariki, cha kwanza. Cha pili, unahisi mziki wa Tanzania ulimtendea haki mpaka alipofariki?
Muziki haujamtendea haki mpaka anafariki.
Kivipi?
Kwa sababu mpaka sasa hivi hautendi haki huo muziki. Sawa? Kwa sababu yeye ameondoka, lakini bado yale Wasemaje ile changamoto ya kupatikana kile halisi cha muziki kile bado sio kivile.
Alipiga hela yule Lowassa, alimchukua akamweka mfuko wa nyuma, kama anazunguka naye nini masinema, shuka lile likawa libadilishwa likawa
Ndo sasa Salama, unajua nini? Leo nilikuwa nazungumza na Professor Rudigo asubuhi. Ni kwamba nimegundua kwamba wanamuziki wote sisi wa Tanzania kwamba kwanza hiyo kupatikana hiyo tunazungumzia hiyo haki chenyewe kile hakiwezi kupatikana kwa sababu kila mwanamuziki ana harakati zake za maisha. Hata sisi tunavyoongea hapa Wagosi Wa Kaya pia tuna harakati zetu za maisha.
Sasa
Ina maana kwamba mwanamuziki wa Tanzania akishapata kile kitu ambacho kinamsumbua kichwani, nyumba mbili kadhaa, moja na magari kidogo mawili matatu, mchezo umeisha, harakati basi.
na toto kila sehemu.
Mchezo umeisha na harakati hizo zimekwisha.
Kwa hiyo unafikiri Mr. Ebbo alimaliza harakati zake kwa sababu kwa anapiga sana matripre na wana mamvire, eh?
Na nani?
Harakati zijaisha kwa sababu hata yeye mwenyewe pia alikuwa analalamika sana kuhusiana na hizi mambo ya uuzaji wa CD na kanda. Na kiukweli sasa hivi soko pia limekufa sasa hivi. Huwezi ukakurupuka na albamu yako huko ukasema unataka kuuza.
Unampelekea mama.
Inakuwa ngumu, sio labda utumie utaalamu gani. Watakaonunua ni wale watu ambao wanajua thamani ya kitu halisi. Lakini sasa hivi watu wengi sana wanafaidika na show. Show ndo zinakuwa zinawalipa sana watu, lakini swala la kuhusu albamu, usikii mtu akitoa albamu. Lakini sisi tuna mpango wa kutoa albamu.
Alipopa mwaka huu
Sisi tunataka kutukomae hivyo hivyo kwenye ndani ya wizi.
kwa yule yule mdosi
Hapana. Hapana, usitufanyie hivyo Salama.
Ndani ya wizi huu,
Utakuwa unatuonea.
mnajionea wenyewe sababu watu wanapiga hela mpaka sasa hivi.
ndani ya hivi hivi albamu haziuzi. Hivi hivi albamu haziuzi, afu nyinyi mnataka mtoe.
Albamu azizi.
Bwana,
Sisi tunataka tuuze wenyewe. Tunataka tuuze wenyewe. Tuone. Kwa sababu unajua ni bora uuze kopi chache lakini unapata hela nyingi sana. Tumepiga hesabu.
Vizuri kabisa.
Kama CD shilingi 3000 shilingi ngapi?
Tayari mshapiga hesabu zile.
Ukiuza kopi 20,000, zile, ngoja nikwambie, kopi 20,000, kopi 30,000. Chukua kaldania hapo, calculator piga hapo. Kwa shilingi 4,000, 4,000, 3,000 CD, unapata milioni kama 80 fulani hivi unapuuzi.
Sikia, sikia, sikia.
Mwambie vidole anavyo, achukue vidole vyake.
Yake calculator na nani? Kwa sababu hapa tuko kwa ajili ya kupanuana kimawazo hapa.
Pige mahesabu. Na kutiana moyo.
Na kutiana moyo.
Ni kweli.
Nataka mniambie ile
Enzi hizo, enzi, sorry Muba.
Samani.
style ambayo mlikuwa mnatumia eh?
Mumba, samani. Salama aliuliza swali kuhusiana na Mr. Ebbo. Kwanza wakati anafariki mimi nilikuwa niko Dar. Kwa hiyo napata taarifa za msiba wake. Nilishtuka. Kiukweli nilishtuka kwa sababu kwanza ni mtu ambaye tuko naye karibu sana. Yaani brother, yani unajua tuko wote hivi. Alafu nimekuja kupata taarifa zile, sikuwahi kupata taarifa za labda anaumwa au nini. Kwa hiyo binafsi ilinishtua sana. Kwa hiyo haraka mpaka Arusha. Alikuwa yuko Arusha. Kwa hiyo nimekwenda, nakumbuka siku hiyo nimekaa mbele hivi, amelala hapa namwangalia hivi. Niliumia sana. Yaani katika siku ambazo niliumia ni siku hiyo. Kwa sababu amekaa namwangalia hivi, sijui.
Pole sana mami.
Yaani sijui. Sijui, yani siwezi kusema chochote, lakini kiukweli niliumia sana sana sana.
Na sawa. Na
Na mpaka anatoka hapo na watoto wake na mke wake, yani kiukweli haielezeki.
Pole sana.
Na moja kati ya vitu ambavyo hata yeye alikuwa anapambana sana kwenye huu muziki ni kuhakikisha kwamba anapata maslahi kulingana na kile kitu anachokifanya.
That's right.
Alikuwa anapata, lakini sio vile ambavyo inatakiwa iwe.
Hapo hapo, hapo hapo. Kwa nini tunapenda kulalamika kwamba tunapata lakini hatupati vile ambavyo tunastahili kupata? Na kitu gani unafanya ili kubadilisha hayo mambo?
Sawa. Sasa tunalalamika kwamba tunapata lakini sio vile inavyostahili kupata, kwa sababu kwa wakati huo unahitaji hela, maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo unakuta kulingana na kazi uliyoifanya, kulingana na taratibu na sheria jinsi zilivyo, ulistahili kuwa katika mfumo ambao utakuwezesha wewe kupata vitu vyote, kupata kila kitu, lakini unaishia kupata kiasi fulani hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia dhiki zenu ama dhiki zetu ndio ambazo
Njaa ambazo wasanii tunazo, njaa ambazo wasanii tunazo ndio zinatupelekea wakati mwingine hata kufanya vitu ambavyo havistahili, lakini mtu unafanya kwa sababu ya njaa.
Nataka mniambie, zamani enzi hizo walikuwa wanalalamikia wanamuziki wengi, walikuwa wanapiga kelele kwamba Bongo Flava hailipi sana kwa sababu labda hatuna wawakilishi serikalini, si vitu kama hizo. Ila kwa sasa hivi tuna muziki unawakili, kuna wanamuziki wako bungeni na nini. Unafikiri wanaiwakilisha Bongo Flava vizuri?
Moja ni kwamba Wale sio wabunge au sio wawakilishi. Yaani wasanii hawajawaweka pale walipo. Wamechaguliwa na watu kutoka maeneo yao kwenye majimbo au kwenye mikoa, kwenye wilaya huko. Kwa hiyo sio wabunge wa Bongo Flava labda wa hip hop ni nono.
Wa Bongo Flava
Ni wabunge, ni wabunge wa wananchi.
wala wa kwaya.
Nafasi yao kama wasanii watatumia experience hiyo katika mambo ambayo yatakuwa yanahusu masuala ya sanaa, ndio
Jadiliwa.
Yanajadiliwa.
wataingia. Lakini hatupaswi kuwalaumu kutokana na kutokusema kitu au kutokufanya nini, no. Lakini hata wao wameishi katika mfumo ambao una matatizo hayo na wameingia kule ndani, wanajaribu kutumia nguvu zao kufanya kile ambacho wanaweza kusema, kile ambacho wanaweza kusema au na nini, walipaza sauti na nini, wamesikika.
Swali la pili mjibu, afu na swali.
Swala la pili, kati ya producer, msanii, msambazaji na mtangazaji anayestahili kuwa na hela zaidi kati ya hao wote, kiukweli kwa kutazama hapo jinsi ilivyo, msanii ni mbunifu, anabuni kazi.
Distributor na mtangazaji.
Producer anatengeneza, lakini naye anabuni kazi.
Ndio anatengeneza ile kazi.
Msambazaji habuni kazi.
Anabuni soko.
Soko lipo.
Mbona hujauza sasa?
Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Kauze basi.
Yeye ni mfanyabiashara.
Mtata huyu katika uzi.
Yeye ni mfanyabiashara ambaye mimi nina kazi yangu hii hapa. Na mfumo wa soko ni kwamba kazi imfikie mtu,
Kwa hiyo ndo anaipeleka.
yeye ndo anaipeleka kwa mtu. Lakini tukija kwenye ile utunzi, kufikiri na kila kitu, mpaka kuifanya ile kazi yenyewe, mtu akawa ana sababu ya kuitaka, inakuja kwa msanii, inakuja kwa producer.
Ni producer.
Kwa hiyo kati ya hawa watu wawili ndio wanastahili kuwa na hela.
Wako sawa.
Tukianza na msanii, alafu producer, alafu hao wengine. Msambazaji anatakiwa awe kundi la mwisho huko.
Alafu mtu ametangaza kazi yako.
Na
Mtu anayetangaza kazi yangu kwa maana gani?
Ile ni kazi yake.
Kwa maana anaitangaza kwa kivipi?
Kazi yake.
Watangazaji ambao wanafanya watu wanakuja.
Kazi yake kufanya. Mimi nimeshamjibia.
Okay, nataka okay.
Dogo, subiri zamu yangu. Sugu. Sawa eh? Sugu alikuwa rafiki yako wewe sana. Rafiki yako wewe.
Mpaka muda huu yani rafiki yake huyo.
Rafiki yetu.
Mpaka muda huu. Sio alikuwa mpaka muda huu.
Huyu ndo rafiki yake sana. Sawa. Sugu kabla hajapata ubunge alikuwa na kampeni fulani hivi ambayo ilileta vuguvugu fulani hapa katikati ambalo halikuwa zuri. And ukiniuliza mimi, sawa, nitasema alifeli. Okay? Katika kampeni yake ambayo alikuwa anaifanya, alifeli. Moja, kwa sababu aliwaacha watu ambao walikuwa wanamsaidia na kampeni yake ile mpaka saizi wapo tu. Na kitu ambacho kiliwafanya hawa watu ambao walikuwa wanamsaidia especially wasanii ni kuchukiwa. Sawa? Yeye yake akamuendea. Okay? Na inavyosemekana mtaani ni kwamba baadhi yao amewatema, hana hata mawasiliano nao. Pengine aliwachukua wawili watatu ambao anaweka kwenye ile gari lake, siku akijisikia, siku asipojisikia anawaacha. Mtu ambaye amefanikiwa katika kampeni ukiniuliza mimi, sawa, kwa sababu kuna kampeni mbili kubwa zimeshawahi kufanywa na wasanii kwenye nchi, Sugu na Lady Jaydee. Lady Jaydee anaendelea. Okay? Na pengine Sugu anaendelea kwa sababu yuko bungeni, mambo yake yanamuendea, anafanya biashara zake na kila kitu. Unafikiri Sugu alikutendea haki wewe au alikuharibia mahusiano yako baadhi ya watu kwa sababu ya kuingia kwenye ile kampeni yake ambayo alikuwa anaifanya? Moja. Jibu hilo kwanza.
Hakuniharibia mahusiano yangu mimi, wala tafsiri ambayo watu wengi wanayo si sahihi, kwamba ile haikuwa kampeni ya Sugu. No. Sugu alikuja baada. Tena naweza ngasema alikuja mwisho kabisa, baada ya sisi kumfuata na kumsikilizisha kazi ambazo tumezifanya.
Zile kazi zilikuwa zina matusi sana. Sawa?
Sio matusi, lugha kali.
Huwezi kupiga redioni.
Sawa, tulikuwa tunasikiliza movement mtaani tu kwamba wewe nani, wewe Choko, wewe sijui nani nani, wewe Masinema.
Ndio. Yep.
Ilikuwa sawa sawa kweli.
Unajua wakati mwingine kwanza hata hapa tunazungumza, lakini lugha tunaitumia hapa tuna feki. Tunadanganya, tuna feki. Huo ndio kweli ya kistaarabu, lakini kiukweli salama tukitoka nje tu hapo.
Ni lugha ya kistaarabu lakini. Yeah.
Mimi na wewe tukianza kuongea, yani tukitoka nje lugha yetu inabadilika.
Sawa sawa.
Ndio lugha tulikuwa tunaitumia kule.
Sikatai. Na ambayo ulikuwa unahisi inafaa, yani ni sawa kabisa.
Lugha ya mtaani ndio watu ndio lugha ambayo inasikilizika na kueleweka.
Ndio.
Hauhisi kwamba hiyo imekuharibia wewe kama wewe?
Haikuniharibia kwa sababu ndio lugha iliyoko mpaka sasa hivi mtaani.
Na je,
Tena ime advance kwa sababu kuna maneno mapya sasa hivi.
yeye aliwatendea haki? Bado wewe ni mshikaji wake kama ulivyokuwa zamani?
Mimi bado mshikaji wangu, bado mchizi wake na wengineo. Lakini tukiangalia harakati ambazo zilikuwa zinafanywa, tumeanza kurekodi. Sitaki niwataje watu ambao tulianza kurekodi nao, lakini wananijua na wanaamini hicho. Tumerekodi nao watu wengi, wengine tuliwafuata, wengine walikataa, wengine walikubali, wengine walikataa, wengine walikubali, hivyo hivyo. At last namfuata yeye Ubungo, anatoka Mbeya. Kufika Ubungo tunapiga naye story kwenye gari, naweka flash na asikiliza baadhi ya kazi ambazo tumezifanya. Hakuwa hata na wazo kama hilo.
Kwa mujibu wa
Ngoja ngoja, hajamaliza.
Anasikiliza hivi. Kilichotokea ni kwamba alichokuwa akikipigania yeye, alichokuwa analalamika yeye ni kitu ambacho muda mrefu watu wengi walikuwa wanalalamika hivyo, lakini hawakuwa na uthubutu wa kusema au wa kuweka katika mziki.
Sawa sawa.
Sisi ndo tukamwambia lengo, tulimwambia nia na madhubuti na nia na kusudio letu, sisi tunataka tuitumie lugha ya mtaa sana, yani mtaani zaidi, lugha kali ya kimtaa zaidi, ndio ambao watu watatusikia, watatuelewa, pamoja na mambo kadha tukaongea, ndio kumshawishi yeye aimbe, kumshawishi yeye aingie. Tulifanya Magomeni, fanya nyimbo nyingi, yeye ndo akaja at last. Lakini alipokuja yeye, picha ilikuwa imejengeka kwamba yeye toka mwanzo amekuwa ni mtu ambaye anasema, lakini si katika lugha ambayo tulikuwa tunaitumia sisi. Kwa hiyo alivyoingia watu waliichukulia kama ni kitu chake yeye,
Na ndio hivyo.
Subiri Muba.
lakini kiukweli hakikuwa kitu chake yeye, isipokuwa kwa yeye kuingia ikaonekana ni kwamba ni kitu chake yeye.
Kwenye kila jambo lazima kuwe kuna mtu fulani ambaye anasimama.
Ambaye kiongozi.
Lazima.
Sawa.
Na ndio maana watu wakamfuata.
Ngoja kidogo.
Okay.
Alisaini mkataba. Sawa eh? Kwamba hayo matatizo yameisha, whatever. Si nakumbuka hiyo story. Na story ya mtaani ikawa ni kwamba alinunuliwa. Okay? Alinunuliwa na Bwana Rugere ili bwana waziri aingilie katikati kuwapatanisha. Na story ya mtaani ni kwamba aliwaacha nyinyi, aliwaacha watu ambao wameanza naye hiyo movement. Yeye akachukua mpunga, akaweka mfukoni, mambo yake akaendelea. Wewe unaijua story gani?
Well, nachojua mimi ni kwamba siku hiyo pigiwa simu, actually mimi nilikuwa nimekaa na kuja kuona mapicha picha tu kwenye mitandao ya kijamii. Ta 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 mapicha picha.
Kama nani Wema yule anaitwa nani, Penny alivyoachwa na Diamond, eh?
Alisema naye kaona picha tu.
Nakuja kuona picha. Baada ya kuona picha, alafu muda huo huo simu inaingia. Tunazungumza kwenye simu, tukapeana taarifa wote, tukakutana wote siku hiyo,
Kasoro yeye.
na yeye akiwepo.
Okay.
Tulikutana wote tukakaa kwa pamoja tuzungumze what happened. Akatueleza. Uzuri, moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anajaribu kufanya, alikuwa anajaribu communicate sana. Kukiwa kuna hiki anatuambia, si kukiwa kuna hiki.
Lakini uliniambia kwamba uliona tu picha.
Alikuwa anajaribu kucommunicate
Baada ya kuona picha alipigiwa simu.
Okay.
hata huko nyuma.
Kwa hiyo kuja kufikia hadi ile picha tumeona picha na nini, tukaitana kwenye simu wote, tukakubaliana wote, tukakutana, tukakaa sehemu na yeye atuambie ni nini kimetokea.
Kwa sababu katika maongezi yenu ambayo mlikuwa mnaongea hilo swala hamkuwa mkiliona likija, right?
Tukazungumza. Well, kuna watu hawakuelewa, hawakutaka kuelewa, na kuna watu walielewa, na kuna maswali mengine yaliulizwa, lakini mwisho wa siku hata mimi Salama tunakubaliana. Katika makubaliano yetu tunaweka mezani, wana mimi na wewe Salama tuna hiki na hiki na hiki na hiki tumekubaliana. Kile kitu kisipotimia au kisipofanyika, ina maana makubaliano yao wewe umeyavunja.
Sawa sawa.
Kwa mimi ninao uwezo wa kuja tena kwako na kukutuhumu kwa kutokutimiza yale makubaliano. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu kama hiko na vitu vingine kwa faida ya watu wengine wote wanapaswa waelewe kwamba katika mtazamo huo ndio ulifanya mpaka wanaharakati wa ile movement wawe na mitazamo tofauti, wakagawanyika.
Hamhisi kwamba hamkuwatendea watu haki? Na kwanza, wewe ulikuwa upande gani? Mpaka saizi uko upande gani? Moja. Pili, hauhisi kwamba hamkuwatendea watu haki? Kwa sababu mlikuwa mnapendwa.
Watu ambao walikuwa wanawaunga mkono.
Umeshanielewa? Mnapendwa kichizi na watu walikuwa wako na nyinyi.
Nakumbuka hadi pale hospitali ilijaa, hadi hospitali ile show ya Sugu show ilijaa watu hivi, yani watu huko kulikuwa hamna watu kule, walijaa watu hivi.
Wewe uko upande gani?
Sio mlikuwa mnapendwa. Issue iko hivi. Tunapendwa.
Sidhani kama kipindi kile.
Wewe. Ni wewe kwa mtazamo wako. Kila mtu ana mtazamo wake.
Sawa sawa.
Mimi ninachotaka niambie.
Lakini kiukweli kuniambia kwamba hamkuwatendea watu haki, hamkuwatendea watu haki.
Mimi na maoni.
Sawa
Yeah,
Yaani maoni yako.
sawa, lakini
hayo ni maoni yangu. Mimi ni Salama. Hujanijibu swali langu pia. Wewe uko upande gani?
mimi nipo kama nilivyokuwa mwanzo.
Upande wa Blaza.
Mimi nipo, yani sana sana labda yeye ndio mwambie yuko pande gani, lakini kwa mimi hapa niko kama nilivyokuwa mwanzo.
Basi.
Ambako ni?
Okay.
Ambako ni?
Basi kwa blaza.
Mimi siku zote, sio leo, siku zote kama ambavyo Wagosi tumekuwa tukiwakilisha jamii, tukisema mambo ambayo kwenye jamii hayako sawa.
Uko kama ulivyo.
Lakini leo hii mziki wenyewe huu ambao tunautumia kueleza mambo ambayo hayako sawa kwenye jamii na wenyewe hauko sawa.
Mimi nataka uniambie
Okay.
Kwa hiyo ni nafasi
hapa hapo.
Mwache Muba.
yetu sisi mziki huu nao kuusema hauko sawa. Kwa mimi siku zote nitabaki katika upande mmoja tu wa kwamba niko sahihi kwa kile ninachokisema na naweza kukitetea, na I can say it for my words.
Okay. Okay, tuache basi mambo ya Sugu.
Okay, endelea Muba.
Turudi tena kwenye Wagosi wa Kaya. Katika ile style ambayo mlikuwa mnafanya nyie ya muziki wenu, mliwezaje kugundua kitu kwamba wewe kama kuwa mchekeshaji na bwana huyu anakuwa anapo present anakuwa kama ni mtu ambaye yuko serious kabisa? Mligunduaje mkaweza kuweka hiyo style ili watu kuelewa zaidi?
Moja, Wadigo wakiongea wanakuwa wako, yani unaweza yani Mdigo akiongea maneno anavyomtoka, alafu na vile anavyoyaongea, anavyoyakazia, anavyoyakaza maneno yale. Sio kaza ya matusi, anavyoyakaza maneno. Mdigo akiongea lazima umsikize.
Lazima umsikize. Na Mgosi yeye watu wanamchukulia.
Mgosi.
Msambaa sasa mawili. Unajua Wasambaa bwana ni watu ambao sijui watu wanawachukuliaje, lakini kwa mimi hapa na experience yangu, Msambaa ni mtu ambaye kwanza mtata sana. Kwa sababu akiongea sawa utacheka kutokana na anavyoongea, lakini mtata sana. Msambaa anaweza kawa anakudai hata 3,000 salama, lakini akaja nyumbani kapiga hodi hodi, mlango afungua kijana, bwana Salama yupo hayupo? Aha, sawa. Sasa namdai 3,000. Sawa. Kwa hiyo hii ndo taifa, namdai 3,000. Kwa kama mvipi basi naingia ndani nachukua friji naenda nao kwangu. Akija alete 3,000 yake Analeta 3,000 yangu, nitamrudishia friji yake.
Achukue friji yake.
Simple.
Yaani wako hivyo.
Buku tatu.
Yaani friji kwa shilingi 3,000.
Ala, unacheza na Wasambani.
Tatizo kwani 3,000 si ya kwake bana.
Mimi
Lazima umpe hela yake.
Kwa hiyo nijaribu kuambia Muba kwamba tuliamua kwa hivyo.
namrudisha kwako.
Mimi ilibidi mimi niwe katika mazingira hayo ya Msambaa, kwamba ni mtu ambaye anaonekana anachekesha kutokana na anavyoongea. Ukikaa nao ukiwasikiliza, kama ni mtu ambaye unawasikiliza mara kwa mara utakuwa unacheka sana.
Kati ya wewe na wewe nani anataka kuwa mwanasiasa?
Mimi kwa upande wangu mimi kusema kweli sina mpango wa kuwa mwanasiasa. Na chama changu mimi ni kura yangu mimi. Ile kura ile. Mimi sina chama. Mimi sina chama. Chama changu mimi ni kura. Wewe panda jukwani, piga flavor zako hapo, mwaga sera, lakini mwisho wa siku kile nilichokificha mfukoni wewe ukioni. Na kumwaga yani.
Mara mwisho umempigia nani kura? Chama gani?
Ndio hiyo nakwambia chama changu mimi ni siri, kura yangu mimi yani. Ndio chama changu mimi yani.
Hujanijibu?
Wewe ingia, wewe mwaga sera, lakini mimi kitoka hapa nimeshika mkononi tu hivi.
Okay.
Unajui kama nakumwaga au nakupa kura yani.
Sawa sawa. Umeshawahi kupata kumkopa mtu kwa sababu wewe ni Dr. John?
Kumkopa hela?
Umechoka nini umeenda kukopa eh?
Kukopa?
Kwa sababu wewe ni Dr.
Hakuna.
John ukapewa mpunga mwanangu.
Kwa sababu wewe yani sio kwamba hakuna mtu asiokopa, yani wewe.
Kwa sababu mimi ni jina langu. Ni kweli. Jina linambeba mtu bwana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie salama.
Yeah.
Jina ni dhamana. Ni dhamana.
Sawa sawa.
Kwa sababu hakuna mtu anaendelea bila kukopa. Mimi Tanga mbona nakopa sana washikaji.
True. Kwa mangi nini sana tu.
Mizinga.
Dukani zile mchele nini? Inawezekana mambo yamegoma fresh.
Mabasi nini ya hizi trip za daa nini?
Unachukua mchele nini unakopa. Lakini hiyo longi kidogo. Unaelewa, lakini sasa hivi mzuka. Lakini kitu ambacho cha maana kwamba kukopa, mtu anaweza kukupa wewe hata milioni 10 hapa shika. Bila kuandikishana sehemu yote au kusema sijui njoo shahidi huyu hapa, jamani nimpa milioni 10. Anakujua ni Dr. John, unakaa sehemu fulani, watu wako unawajua, utaruka wapi? Kwanza ukiruka dakika mbili mimi nakuharibu tayari kwenye magazeti au ndaribu wapi yani?
Sawa sawa.
Kwa nini nakubeba hiyo?
Nyi mnafanya muziki Tanga?
Kwenye kitabu cha Mwalimu Nyerere cha Ujamaa alizungumza akasema, si sawa kwa taifa moja au taifa letu kutegemea msaada au kupewa msaada na taifa jingine. Lazima tuhoji nini hatima ya uhuru wetu, nini hatima ya uzima wa uhuru wetu, kwa sababu tumekuwa huru kwa maana ya kujitawala, lakini mwisho wa siku tunategemea msaada kutoka kwenye taifa moja kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo lazima tujihoji nini hatima ya uzima wa huu uhuru wetu. Lakini pia akazungumza ni afadhali ya mkopo, kwa sababu utakapokopa kwa ajili ya maendeleo yako ni mkopo, kwa hiyo utaurejesha. Kwa hiyo nataka kuzungumza alichokuwa anazungumza dokta kwamba kukopa ni sahihi, kwamba unaweza ukakopa kwa malengo, lakini huwezi ukakopa tu basi.
Hujawahi kuwa mamtaa kwa hiyo kwa sababu tu ya deni la mangi.
Ya deni kukimbia kimbia.
Tena ngoja nikwambie kitu kimoja salama. Siri ya kumkopa mtu, usichelewe kupokea simu yake wala usimkwepe. Na kama haelewi mfuate nyumbani kwake.
Mtaalamu wa madeni umemsikia?
Ukamuelewesha vizuri, maana kama haelewi simu inakatakata yani.
Okay, nataka tumalizie.
Mtaalamu wa kukopa huyo.
Hatuna muda sana. Nataka tumalizie kwa vitu kimoja, heshima. Sawa, mimi na heshima sana kwenu nyinyi kwa sababu najua wapi mmetoka, najua pengine baadhi ya vitu ambavyo mmepitia, siwezi kujua vyote, lakini najua na msimamo wenu ambao mko nao.
Ndio.
Jina liliharibika kidogo katikati kwa sababu ya mishemishe na pengine imani, sio imani, msimamo ambao mlikuwa mmejiwekea.
Mishe mishe.
Sawa, watu walikuwa wamewaweka upande fulani. Saizi mmerudi, mmetoa ngoma kali, video kali, kila mtu anajua nyinyi ni kina nani.
Ndio.
Mapacha. Sawa eh? Mapacha. Mapacha walikuwemo katika movement ambayo walikuwa mnafanya. Na hivi karibuni wamerudi na wimbo wao. Okay? Wameenda gorofani pale. Kidogo nilibahatika kusikiliza ile interview. Uba, ulisikiliza ile interview mwanzo mpaka mwisho?
Mimi nimesikia kidogo na mimi pia.
Okay. Na naamini moja kati ya vitu ambavyo walisema ni kwamba kama wanajiuta fulani hivi kujiingiza katika zile movement ambazo zilikuwepo. Lakini sikuwasikia nyinyi mkisema kitu chochote. Nyinyi mmerudi, mmefanya kazi, mmeendelea na mambo yenu.
Unafikiri tuna tabia sana ya kupenda kubusu mikundu kwa sababu mambo yetu yaendelee?
Mimi
Na unachukuliaje mtu ambaye anafanya kitu kama hicho?
Ngoja nikujibu Salama. Wagosi, sera yetu iko hii, iko moja sera yetu. Haiwezekani kuwe na redio 10, redio 9 zinapiga kazi yako, moja ipigi. Kwa nini usitoke? Mimi hiyo mimi niingie kichwani ni.
Yaani kifupi
redio 10, redio hii haipigi kazi yetu. Redio hizi zinapiga kazi yetu. TV hii haipigi kazi yetu. TV hizi zinapiga kazi yetu. Kwa nini usitoke?
TV hizi.
Wanajua
kwamba wana wingi.
Kwa hiyo haijalishi.
Haijalishi. Radio hii haipigi kazi yetu. Radio hizi zinapiga kazi yetu. TV hii haipigi kazi yetu. TV hizi zinapiga kazi yetu.
Gazeti hili
haliandiki habari zetu.
Magazeti
haya yanaandika habari zetu.
Hapo hapo mimi nataka kumalizia hapo hapo. Kwenye swali ambalo Salama ameuliza. Nimefanikiwa kuisikiliza ile mixtape ambayo mlifanyaga. Kusema na ukweli, baadhi ya nyimbo kwenye ile kanda huwezi kusikiliza ukiwa na watoto wako.
Matusi mengi sana mle.
Alafu kitu kingine.
Lakini mimi sikutukana.
Sio matusi, lugha kali.
Lugha kali nyingi.
Salama
Lakini mimi simo mle.
Sikusikia. Kitu kingine ambacho nataka kujua. Kuna baadhi ya watu wametajwa majina kwenye ile mixtape. Wale watu, wewe ulikuwepo, wewe ulikuwa umefanya hiyo kazi.
Yule hayumo yule. Yule alikuwa analima mkonge.
Nataka nijue wewe uhusiano wako na wale watu nje ya muziki na mkikutana barabarani ukoje?
Uko sawa, kwa sababu walichokifanya ndicho tulichokisema.
Hakusingiziwa mtu mle ndani.
Na ndio maana tulikuwa tunawaambia watu usitunge. Sisi hatuwezi kutunga. Tunaimba ukweli, tunasema kweli. Mwisho wa siku tutasimama kwa kile tulichokisema. Hatumsingizii mtu, hatuna sababu ya kufanya hivyo. Hatusemi uongo, tunasema kweli. Tuna ushahidi kwa kile tulichokisema. Kwa hiyo yule mtu ambaye mwisho wa siku ulimtuhumu au ulimsema,
So mambo ya kuzuazua tena.
Mambo ya kuzuazua si hivi na hivi.
Unafeli.
Nasema ukweli kabisa. Ili hata yule mtu mwenyewe akikaa anaona da noma mchizi kanichana, ni poa.
Yani
Yaani ukikutana naye hivi mtasalimiana, atakuwa ana feel yani kwamba namna gani, lakini mwisho wa siku mwenyewe atakaa atajua kwamba da mchizi alinichana, alafu ukumsingizia. Kwanza umemchana, pili umetengeneza kazi, yani umemchana kwenye kazi, yani hata yeye mwenyewe anaifeel yani. Kwa hiyo ana feel ulivyomchana.
Lakini ile redio inawezekana ikawa inawapa matatizo sana kwa sababu Ile redio ile.
nini? Redio gani?
Ambayo mlichana ile. Watangazaji wale redio ambao walichanwa sana. Hapa mmesema kwamba kama redio hizi, redio hii,
redio hii haipigi kazi.
Wale wa
Nisikilize.
Wale wa ama nini?
Tuchangue mafungu hapo.
Hauwezi tu kusema kwamba mi sijali kama wao hawapigi, and then unachukua muda wako unakaa chini unaandika mistari kwa ajili ya kuwatukana. Lazima una kitu ambacho wanafanya ambacho mnakipenda, yani kwamba wasipofanya inawauma, Kwaheri bana, mimi naomba tuachane.
Ngoja mimi salama, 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 Sana tu.
Eti redio hii
haipigi kazi yetu. Redio hizi zinapiga kazi zetu.
Sasa wewe kuna nini hapo tena?
Gazeti hili aliandike habari zetu.
Magazeti
Gazeti haya yanaandika habari zetu.
Kaka, Kaka.
Unachomoka bwana.
Eh bwana, Uamsho ndio albamu inayokuja. Hatukuzoea kufanya nyimbo moja mbili tatu, no. Uamsho album kabisa ya Uamsho inakuja.
Inaitwa Uamsho.
Yep.
Unaweza kutuimbia kidogo tu kabla tujamaliza.
Kwenye Uamsho huko ndani bwana kuna kila kitu ndani yake.
Kidogo kidogo tu.
Mwanamume shughuli.
Kuna albamu ya Uamsho? Mwanamme shughuli, mwanamme kuhangaika, mwanamme kuhenyeka. Unahangaika, unachokipata kile haja kizaba habasuna, unakipeleka kwa mama na watoto. Vile ukacheka tu mambo yako naye pia yanafunguka. Mshike mkono mkeo, kaa chini kisha mwite aje akalie kwenye kochi, kisha wote mvue tofauti zenu, mpange maisha yenu katika biashara hizi, mbuni kila aina mbinu, unampanua pale kimawazo.
Nashukuru sana bwana.